Naangalia Shuhuda TV step by step.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, hapa eneo nililopo ni eneo la Tabata. Tumekuja maalum kwa ajili ya kwenda kumsikiliza mchungaji ambaye ametualika siku ya leo tuweze kuwa kwake, yale ambaye ameandaa tuweze kusema naye. Tunapotoka mahali hapa tunakwenda moja kwa moja mpaka kanisani ambako tunaenda kuzungumza naye na tumsikilize ni kipi ambacho kimemlazimu kutaka Shuhuda TV iwe nyumbani kwake ama kanisani kwake. Sasa nakualika sasa ili tuweze kwenda pamoja na tuende kumsikiliza mtumishi wa Mungu huyu ambaye siku ya leo tutakuwepo naye. Ni mimi mtangazaji wako wa kipindi hiki, Mtumishi Edwin Kalokola. Asante na karibu sana.
Leo kama mtumishi wa Mungu Pastor MSIMBE anavyoongea, tuko Tabata kwenye kanisa la Cornerstone. Yeye ndiye kiongozi mahali hapa, na sisi Shuhuda TV tumefika kuzungumza naye baada ya kusikia kazi anayoifanya kwa jamii ya Kikristo inavyozidi kuwa ni njema, na sisi tukapata shuhuda zake, tukaona tuweze kuja hapa tuweze kufanya mahojiano naye. Unaweza kuielezea historia yako na kazi unayoifanya, kanisa lenu hili hapa Cornerstone lilianzaje? Umekuwepo hapa mwaka gani kwanza huduma na namna gani unavyofanya kazi hapa, maono yako yakoje ambayo Mungu amekupatia katika eneo hili? Karibu sana baba.
Amina. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa sasa ni miaka 9, lakini pia sikuja kwa kibali cha mwanadamu. Mungu alisema nenda, na nimefika hapa. Tumepita mambo mengi, lakini tunaendelea vizuri, na hiki ni kisima cha maarifa. Yeyote ambaye atafika mahali hapa atamtukuza Mungu, na ninajua hata nyinyi mmefika kwa sababu ya shuhuda ambazo mmezipata kwa ajili ya mahali hapa. Na nizidi kumsema Mungu asante kwa ajili ya Shuhuda TV pia, kwa sababu nimeshawahi kuona habari za kazi ya Shuhuda TV. Kwa niwakaribishe sana nyumba ya maarifa. Karibuni Cornerstone Tabata.
Asante baba mtumishi, baba mchungaji. Wewe ni mchungaji ama mtume ama nabii, mwinjilisti ama mwalimu? Wewe vipawa vyako ni nini katika hizi huduma tano? Wewe unabeba huduma gani? Hebu waambie Wakristo wako wanakusikiliza.
Mimi ni mchungaji na mwalimu. Wito wangu uko hapo kwa sababu Yesu aliponiita alisema kafundishe. Kwa hiyo mimi ni mwalimu na ninachunga pia. Karibuni sana.
Asante. Umesema hapa ni kisima cha maarifa. Liko neno la maarifa mahali hapa.
Yes.
Sasa watazamaji wa Shuhuda TV wangependa na uambie kwenye kamera sasa, uambie wanakusikiliza wao wako tayari kwamba hapa hata mtu akishawishika kuja hapa, hiki kisima cha maarifa kinatoa nini na nini, Pastor MSIMBE?
Unajua ukisoma neno la Mungu, Yesu katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 20 alitoa agizo kuu, kawafundishe. Na ukisoma Mithali 19:2 inasema si vyema nafsi ya mtu ikose maarifa. Lakini ukisoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma Yeremia sura ya 3 mstari wa 15 anasema nami nitawapa wachungaji watakaopendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Unaweza ukaona jinsi ufahamu ulivyo mkubwa au maarifa yalivyo makubwa kuliko kitu chochote. Na mimi kwa huduma, kwa sababu nina muda mrefu sasa, nimegundua watu wengi hawana maarifa. Ndio maana Biblia haijawahi kusema watu wanaangamizwa kwa kuwa waombi. Biblia haijawahi kusema watu wanaangamizwa kwa sababu hawafungi. Inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ukisoma pia Mithali 12:8 inasema mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake.
Kwa utagundua nini ufahamu, nini maarifa. Maarifa ni kitu kikubwa mno katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu tunapozungumza Injili au tunapozungumza habari za ufalme, tunazungumzia maisha ya kila siku, every day. Maisha yote ni Injili. Sasa je, watu wana maarifa? Sasa nilichogundua, watu wengi wanahangaika kutafuta miujiza kwa sababu hawana maarifa. Kwa mfano, nina shuhuda nyingi sana mahali hapa. Nitolee mfano tu michache kwamba kuna siku tukiwa na ibada Jumatano, alikuja mama mmoja akiwa ameletwa na umwa tumbo sana. Mimi nilipomwona tuliendelea na ibada tukamaliza. Baadaye kaambia watendakazi tumhudumie mama, akakaa vizuri. Nikamwambia kesho naomba urudi, lakini nilishagundua nilipokaa naye baada ya kuongea, nikagundua yule mama akanambia amewahi kuzunguka, akaambiwa na nyoka tumboni, si na nini. Mimi nikajaribu kumsairi, yani kuuliza historia yake. Nikagundua yule mama hakuna cha nyoka, kwa sababu maisha yake yana stress, ana vidonda vya tumbo, wala ana nyoka. Kwa nini? Kukosa maarifa. Sasa kukosa maarifa ni jambo baya kuliko. Usione watu wanazunguka wanatafuta miujiza kwa sababu hawana maarifa. Wakikosa maarifa, manake wanabuluzwa. Wakikosa maarifa, ndio maana Yesu anasema kawafundisheni. Ukisoma Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, Bwana Yesu anasema jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hapa kwetu ni mara chache sana utakuta mtu anafunguliwa akipiga makelele au akigalagala. Kwa sababu gani? Huwa mimi na kabla mtu sijamwombea lazima nijue feedback yake, maisha yake yalikuwaje. Unagundua watu wengi wanaishi kwa stress bwana, sio kwamba wana mapepo, ila wanashindwa kujua mapepo yanatumia udhaifu wao, kutumia kukosa maarifa, alafu wajanja wanawapiga hela kwa sababu wanajua hawana maarifa.
Pastor Msimbe, hizi ni habari njema sana ambazo nimezipokea kutoka kwako na ni kile ambacho Mungu ameweza kukupatia. Kwa unasema wakifika hapa, kikubwa zaidi kilichoko hapa ni maarifa ambayo wakiyapokea hayo hawataweza kuhangaika hangaika sana.
Yes. Kabisa kabisa
Uponyaji wao utakuwa ni sahihi kabisa na watakuwa wako wazima kwa sababu watakuwa wamepata maarifa.
kabisa kabisa. Ni kweli.
Hicho ndicho kitu ambacho mtu akitoka hata sehemu nyingine kuja hapa anakwenda sehemu sahihi, kwa watu sahihi, kwa mchungaji sahihi.
Yeah. Kabisa. Yes.
Ubarikiwe sana baba.
Amin. Amin.
Tulitaka sasa tujue wewe ujumbe sasa unaoweza kuambia taifa ama kuambia Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Tuna Shuhuda TV tunafanya kuhabarisha au tunainjilisha kupitia watumishi wa Mungu. Ninyi mnachokisema watu wanakisikia. Sasa wewe ujumbe gani hasa ambao unaweza kuambia watu wa Mungu wanaokutazama siku ya leo, wafanye nini sasa katika hangaiko hili ambalo lipo, au kile ambacho Mungu amekupatia kifanyike vipi ili waweze kufika hata hapa ikiwezekana, ama kupigia hata simu wakati mwingine waweze kutoka katika ile hali walionayo waweze kupata ushindi. Wewe ujumbe wako kwa kanisa nini?
Mimi ujumbe wangu, unajua Mungu ametuumba sisi tutumie akili. Mtangazaji, mtumishi wa Mungu, tuko hapa. Chochote tunachokiona hapa ni akili, sio miujiza.
Amen.
Chochote unachokiona hapa ni akili, sio miujiza. Viti tulivyokalia ni akili, nguo tulizovaa ni akili, maiki tunatumia ni akili, jengo tulilopo ni akili. Sasa ukishindwa kutumia akili, wewe ni kama umekufa tu, huna faida. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa tunaishi nyakati, yaani maisha yako kwenye nyakati. Ndio maana hata Yesu muujiza wa kwanza aliufanya akituonyesha faida ya nyakati na majira, kwamba mama yake alipomfuata ile Yohana 2 kwamba hawana divai, alimjibu wakati wangu bado. Wakati ulipofika hakuhitaji kuomba, alihitaji tu kuambia jazeni mabalansi maji, pelekeni kwa mkuu wa meza. Nini? Tunajua akili na nyakati vinaenda pamoja, kwamba nikiishi akili, nikiishi nyakati, hayo ni maarifa. Sawa, maarifa hayahitaji nguvu, yanahitaji hekima.
Watumishi wa Mungu mnaoendelea kutazama Shuhuda TV, kama tulivyosema mwanzo wa kipindi kwamba tuko kwa Pastor MSIMBE, yeye yuko Tabata, hapa Tabata Kimanga, na kwa kanisa linalojulikana kama Cornerstone Church, na yeye ndiyo anayoyaeleza yale ambayo Mungu ameweza kumpatia. Na sisi Shuhuda TV kwa kujua hekima na maarifa ambayo Mungu amemtia ndani yake, tukavuviwa kufika mahali hapa, na ndo tunafanya mahojiano naye, na alikuwa anasema ujumbe yeye kwa kanisa ni kwamba tutumie akili, sawa, si ndio jamani?
Yes, yes.
Sasa najua kutakuwepo na watu wengi wanataka kujua hizi hekima na maarifa, bila shaka ziko mahali hapa. Sasa mtumishi wa Mungu, iko siku hizi lazima tu wanasema neno linatembea na miujiza. Iko miujiza kadha wa kadha imekuwa inafanyika hapa, au wewe miujiza ifanyiki mahali hapa? Ni neno tu, maarifa inaishia hapa?
Mtumishi wa Mungu, miujiza ya hapa ni mikubwa na ni lili, ila sisi hatuna tabia ya kutangaza.
Miujiza ipo hapa ni mikubwa na lili,
na lili, yaani ile miujiza sahihi.
Tunaweza walau tukapata ushuhuda wa mtu mmoja ama watu wawili ambao wametendewa Bila shaka.
Bila shaka, bila shaka. Yeah.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, hebu sasa tukakutane na hawa ambao anasema wamekutana na miujiza kupitia huduma ambayo yeye amepewa Pastor MSIMBE. Karibu sasa tuweze kuwasikiliza.